Sasa kumekuwa na sintofahamu juu ya hatma ya beki wa pembeni, mbavu iliyokamilika kabisa ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hapa naizungumzia Simba Sports Club, na huyu ni beki wake wa pembeni na si mwingine ni Israel Patrick Mwenda. Na ni wapi anapoelekea? Ni kwa nini mpaka dakika hii hajajiunga na wenzake katika kambi yao iliyopo huko nchini Misri? Sasa ni kufungue kile kinachoendelea. Niko hivi, kutokana na kubaki kwa beki mwenzie wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Shomari Kapombe Baba Esther, kumemfanya Israel Patrick Mwenda kuona hana sababu ya kuendelea na klabu hiyo. Hapo awali Israel Patrick Mwenda alipewa taarifa ya kuwa huenda beki mwenzie Shomari Kapombe ataondoka katika klabu hiyo, na endapo akibaki basi Shomari Kapombe hatakuwa chaguo la kwanza la kocha. Hii ikamfanya Israel Patrick Mwenda kuona ana kila sababu ya kubaki na Simba Sports Club. Baada ya muda kusogea, Simba wakamtambulisha Israel Patrick Mwenda kuongezewa mkataba wa kusalia katika klabu hiyo. Baada ya muda kusogea, Israel Patrick Mwenda akapewa taarifa ya kwamba Shomari Kapombe atabaki na klabu ya Simba Sports Club, na taarifa ikaenda mbali zaidi kwa kumwambia kwamba Israel, huyu Shomari Kapombe huenda akabaki kuwa chaguo la kwanza la kocha mpya Fadlu Davids, kutokana na kiu ya kucheza mara kwa mara, lakini pia umri kuzidi kusogea mbele na kuonekana huenda akawa ni chaguo la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kukamfanya Israel Mwenda kusaini kandarasi na klabu ya Singida Black Stars. Hivyo basi Israel Patrick Mwenda ana mkataba na Simba Sports Club na huku ana mkataba na Singida Black Stars. Sasa kumekuwa na sababu kede kede za ugomvi kati ya Israel Patrick Mwenda lakini pia na Shomari Kapombe Baba Esther. Msimu wa 2023 2024 kulikuwa na viashiria vyote vinavyoonyesha kuwa wawili hawa hawapatani kabisa. Mfano, kuna baadhi ya mechi mmoja alipokuwa akiingia mwingine akitoka, yani kukiwa kunafanyika substitution, walikuwa hawapeani kabisa mkono, au mmoja akitoka ataenda upande wa pili wa uwanja na mwingine atatoka ama ataingia kupitia upande wa pili wa uwanja. Na sababu yao kubwa walikuwa hataki wakutane uso kwa uso ama kusogereana kwa ukaribu zaidi, na sababu kubwa ikiitajwa ya kuwa wawili hao wanaamini kwamba mmoja kwa mwenzie, kila mmoja anaamini kwamba kuna imani za kishirikina. Yani Israel Patrick Mwenda anaamini ya kwamba Shomari Kapombe huwa anamfanyia ulozi ili yeye asicheze, na Shomari Kapombe anaamini ya kwamba Israel Patrick Mwenda huwa anamfanyia ulozi huyu kaka ili mradi yeye asicheze. Na ndiyo maana basi Israel Patrick Mwenda anapokuwa fit, Shomari Kapombe huwa anapata majeraha, na Shomari Kapombe anapokuwa fit, Israel Patrick Mwenda huwa na majeraha. Kwa hapa kukaa kuna msuguano. Je, Shomari Kapombe ananifanyia mimi Israel Patrick Mwenda ulozi, na Shomari Kapombe anaamini ya kwamba huyu dogo ananifanyia mimi ulozi ili nikae nje. Na kwa hatua hii ikaifanya klabu ya Simba kufunga macho na kufanya usajili wa Kelvin Kijili kutokea huko huko Singida Black Stars. Kelvin Kijili ni rafiki mkubwa wa Shomari Kapombe, na inatajwa kuwa Kelvin Kijili ndiye aliyevujisha shutuma ya kwamba Israel Patrick Mwenda huenda anamfanyia ulozi beki mwenzie wa Simba Sports Club Shomari Kapombe. Kelvin Kijili pamoja na Israel Patrick Mwenda wamecheza pamoja katika klabu ya Kinondoni KMC. Hivyo basi wengi wanaamini ya kwamba hao wawili huenda wanajuana. Je, ni nini ambacho kitaendelea katika hili sakata la Israel Patrick Mwenda pamoja na Shomari Kapombe? Kazi yako kubwa ni kuifuatilia na kusubscribe YouTube channel yetu ya Evvy Media.